Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel inadai imemuua waziri mkuu wa Yemen ambaye pia ni kiongozi wa Wahouth. Waziri mkuu wa Wahouth, maafisa wa ulinzi wanasadikika kuuawa katika shambulizi la IDF huko Sanaa. Kuongezeka kwa uwezekano kwamba waziri mkuu wa ulinzi wa Wahouth, mkuu wa kijeshi, waliuawa wakati kiongozi wao Abdul Malik Al-Houthi alipokuwa akitoa hotuba kwenye televisheni. Israel mnamo siku ya Alhamisi ilifanya mashambulizi katika kundi la maafisa wakuu wa jeshi la Wahouth mjini Sanaa waliokuwa wakimtazama kiongozi huyo wa Kihouth Abdul Malik Al-Houthi alipokuwa akitoa hotuba kupitia televisheni ya taifa. Shirika la utangazaji la umma KNA likinukuu vyombo vya habari vya Yemen vimeripoti kuwa waziri mkuu wa Wahouth Ghalib Al-Rahawi aliuawa katika shambulio hilo. Chaneli ya Al-Juhariya ya Yemen imeripoti kuwa Al-Rahawi alikuwa katika ghorofa pamoja na wenzake kadhaa. Kuna uwezekano pia waziri wa ulinzi wa Wahouth Mohamed Nasir Al-Athif na mkuu wa majeshi Mohamed Abd Al-Karim Al-Ghamar nao pia wameuawa kutokana na taarifa zilizotolewa na Israel kupitia shambulio walilolifanya. Lakini ukweli ukoje juu ya taarifa hizi? Hadi wakati huu hakuna taarifa rasmi za vifo vya viongozi hao watatu wa Kihouthi ambazo zimetolewa na vyombo vya habari vya Israel vilivyokuwa makini kusisitiza kwamba hali yao haijulikani kwa wakati huu. Vyombo vya habari vya nchini Israel vimechukua tu taarifa kama ilivyotolewa na IDF kwamba kuna uwezekano viongozi hao wameuawa, lakini IDF imesisitiza kwamba viongozi hao wameuawa. Shirika la habari la Al-Hadath limeripoti kwamba IAF ililenga nyumba ambazo maafisa wakuu wa Wahouth walikuwa wamejificha huko Sanaa, na kulingana na KNA, Al-Rahawi alikuwa kwenye nafasi yake kwa mwaka mmoja, hasa hakupata kutambuliwa kimataifa. Kadhalika, taarifa ambazo zimezidi kutolewa ni kwamba wapiganaji wa Kihouthi hawakutoa taarifa hizo na bado hakuna uthibitisho juu ya vifo vya viongozi hao wa Kihouthi. Vyombo vya habari vya Kiarabu vimeripoti kuwa kulikuwa na takribani mashambulizi 10 huko Sanaa. Kan ilinukuu vyombo vya habari vya Yemen iliripoti kwamba viongozi kadhaa wa serikali ya Wahouth waliuawa pia katika shambulizi hilo ndani ya ikulu ya rais. Waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz na mkuu wa majeshi wa IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir walifuatilia shambulizi hilo kutoka makao makuu ya IDF. IDF ilithibitisha kuwa ililenga shabaha huko Sanaa, hasa katika maeneo ya utawala wa Kihouthi, wakiamini kutokana na mashambulizi hayo kufanikiwa, kuna uwezekano viongozi hao wameuawa. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya IDF kudungwa ndege mbili zisizokuwa na rubani mapema Alhamisi zilizozinduliwa na Wahouth dhidi ya Israel. Aidha, IDF ilipiga mji mkuu wa Kihouthi wa Sanaa ikiwa ni pamoja na maeneo ya makombora ya ballistic na maeneo ya umeme siku ya Jumapili, licha ya kwamba asubuhi yake umeme ulikuwepo kila kona. Israel Katz alionya baada ya mashambulizi hayo kwamba baada ya makombora hayo ya giza kuelekea huko Yemen, yeyote atakayeinua mkono dhidi ya Israel mkono wao utakatwa, alisema waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz. Angalau makombora mawili ya Wahouth yalirushwa katika wiki iliyopita. Wapiganaji hao wa Kihouthi kwa upande wao walirusha makombora ya balistiki dhidi ya Israel mnamo siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, lakini pia mnamo Jumatano ya wiki hii pamoja na Alhamisi. Wahouthi wa Yemen wamekuwa wakishambulia Israel kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani tangu Oktoba 19 mwaka 2023, huku Israel ikianzisha mashambulizi rasmi mnamo Julai mwaka 2024. Hakuna shambulio lolote kati ya Israel hadi sasa ambalo limefanikiwa kuzima makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Wahouth, lakini pia hakuna silaha za Wahouth ambazo zimeathiri huko nchini Israel licha ya kufanya mashambulizi mara kwa mara katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.